الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi man walah, amma ba'du. Maashara tulab talibat, tukiendelea na daura ya lugha al-arabia katika sehemu yake ya pili, tuko kwenye somo la at-ta'bir. Kitabu ni kile kile at-ta'biru bilughati al-Quran lilkibari was-sibyan, at-ta'biru bilughati al-Quran lilkibari was-sibyan. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثامن، الدرس الثامن hili ni somo la nane, qissatu al-Islam, qissatu al-Islam, lakini sehemu ya pili, kisa cha Uislamu sehemu ya pili. Tumetangulia kusoma katika darasa ya sita qissatu al-Islam sehemu ya kwanza, tukaona kutoka kuumbwa Adam na kwa maskani yake ya kwanza ilikuwa peponi, na sababu ya wao kutoka peponi kushuka kwenye ardhi kuwa ni sheitani na vitimbi vyake, na kuwa hapa kwenye ardhi wamewekewa njia ya kuweza kurudi katika maskani yao ya kwanza, nao ni njia ya kumtakasia Allah ibada na kuacha kumshirikisha na chochote, na kuwa sheitani bado anaendelea uadui wake na vitimbi vyake katika kuwaepusha. Hii ni njia ya kurudi katika nyumba yao ya kwanza kama alivyotoa katika nyumba hiyo. Sehemu ya pili nasema nitasoma kwa Kiarabu, alafu nitarejea tena nieleze maana yake kwa Kiswahili. Na nikisoma sehemu nikikoma nitakomea kwa sukun kama principle inavyosema, hata kama yani kuna haraka mwisho, lakini sitakoma na haraka, na nikipita nitapita na haraka kama ilivyo principle nilivyotangulia kuelezea. Naam, usijiulize nikisema arsalallahu al-anbiyaa wal mursalin ukasikia nimekoma nun na sakna, na hapo unaona iko na fatha, kwa sababu tulisema principle ya lugha ya Kiarabu ni kullu waqfin maskun, kila kikomo unafaa ukome nacho kwa sakna. Tayib, anaanza sema arsala Allahu al-anbiyaa wal mursalin min Adama ila Muhammadin, min Adama ila Muhammad, wa minhum Musa wa Isa alayhim as-salatu wassalam, بالدعوة إلى عبادة الله وحده، بالدعوة إلى عبادة الله وحده، والنهي عن الشرك، والنهي عن الشرك. وهذا هو دين الإسلام، وهذا هو دين الإسلام الذي لا يقبل الله غيره، الذي لا يقبل الله غيره، ولا يرضى لعباده سواه، ولا يرضى لعباده سواه. فكل نبي جاء بهذا الدين الحنيف، فكل نبي جاء بهذا الدين الحنيف. وكان إذا مات نبي، وكان إذا مات نبي ومر بالناس قرون نسوا فيها هذه الحقيقة، ومر بالناس قرون نسوا فيها هذه الحقيقة، ولعب بهم الشيطان، ولعب بهم الشيطان. Fikira hapa mnalahidh nilipokoma nimesema walaiba bihim, mimi na sakna, kisha nikasema ash-shaytan, lakini nikiunganisha nimesoma walaiba bihimush-shaytan, kwa sababu principle lugha ya Kiarabu nasema zikipambana sakna mbili, hapa mimi na sakna na hii ni alif na sakna, kwa sababu haijaandikwa juu wala chochote haraka yote, kwa hivyo ni sakna. Lazima hii ya kwanza iwekwe haraka ya kunasibiana katika kusoma. Ndio hapa nimeweka katika kupita, si katika maandishi. Katika kusoma itatoka kama haraka, kwa sababu haiwezi kutamkwa herufi mbili za sakna zinazofuatana. Tunasema walaiba bihimush shaitan, walaiba bihimush shaitan wa adhhara lahum ash-shirka bi surati mahabbati as-salihin, wa adhhara lahum ash-shirka bi surati mahabbati as-salihin ووسيلة للتقرب إلى رب العالمين، ووسيلة بالتقرب إلى رب، ووسيلة للتقرب إلى رب العالمين. ووقعوا بذلك في الشرك، Wawaqa'u bidhalika fi shirki wabtaadu an at-tauhid, wabtaadu an at-tauhid. Arsala Allahu ilayhim nabiyyan akhar, arsala Allahu ilayhim nabiyyan akhar liyaruddahum ila at-tauhid, liyaruddahum ila at-tauhid. Lamma dhahara Fir'aun, lamma dhahara, hapa inafaa kuwa dhamma, imekoseka typing error, zimewekwa fatha, tarakibisha hilo. Lamma dhahara Fir'aun wadda'a ar-rububiyyah, lamma dhahara Fir'aun wadda'a ar-rububiyyah wa hamala an-nasa ala ibadatihi, wa hamala an-nasa ala ibadatihi, واضطهد بني إسرائيل، واضطهد بني إسرائيل. بعث الله نبيه موسى عليه السلام ليدعو فرعون، بعث الله نبيه موسى عليه السلام ليدعو فرعون ومن معه إلى الإسلام فأبوا، ليدعو فرعون ومن معه إلى الإسلام فأبوا، فنجى الله موسى ومن معه، فنجى الله موسى ومن معه، وأغرق فرعون ومن معه، وأغرق فرعون ومن معه. Naam. Tunarejea tena kusoma na kueleza kwa Kiswahili. Arsala Allahu al-anbiyaa wal-mursalin. Arsala Allahu al-anbiyaa wal-mursalin. Hapa pia mnaona imewekwa fatha ha, lakini ni typing errors, inafaa kuwa na dhamma, ndio maana nisema Allahu. Arsala Allahu al-anbiyaa wal-mursalin. Allah alitumiliza manabii na mitume. Min Adama ila Muhammad, tangia Adam, mtume Adam, nabii Adam hadi kufikia mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitume wote Allah aliwatumiliza. Wa minhum Musa wa Isa, na among hawa mitume, miongoni mwa hawa mitume ni Musa na Isa. Yani hao ni miongoni mwa mitume, na wametajwa hapa kusudi kwa sababu Mayahudi wanadai kumfuata Musa na wanadai Musa amekuja kuwaletea dini ya Uyahudi. Manasara wanadai kumfuata Isa wanayemuita Jesus, na wanadai kuwa amekuja kuwaletea dini ya Unasara wa Kristo. Lakini tuangalie, je, uhakika hawa walikuja na dini kando tofauti na mitume waliobakia au walikuwa na dini moja wote? Wanasema Allah ametumiliza manabii na mitume wote tangia Adam hadi Muhammad, wakiwa miongoni mwa hawa mitume ni Musa na Isa alayhimus salatu wassalam, juu yao zishukie sala na salamu ziwafikie manabii wote na mitume wote. Aliwatumiliza na kitu gani Allah tabaraka wa taala? Anasema bid'awati ila ibadati llahi wahdah, na jambo la kulingania au na ulinganizi, kulingania katika kumwabudu Allah peke yake, wannahi ani shirki, na kukataza kutokamana na ushirikina. Wa hadha huwa dinu lislam, na jambo hili ndiyo dini ya Uislamu, kuabudiwa Allah tabaraka wa taala peke yake, aliyeumba kila kitu aabudiwe peke yake, na kukataza kumshirikisha yeye na vingine katika viumbe. Hii ndio uhakika wa dini ya Uislamu. Wa hadha huwa dinu lislam, na huu ndio dini au hii ndio dini ya Uislamu. Alladhi la yaqbalu Allahu ghairah, ni dini ambayo kwamba Allah hakubali kutoka kwa mja dini nyingine isiyokuwa hiyo. Wala yarda liibadihi siwah, wala hawaridhii waja wake kushikamana na dini isiyokuwa hiyo. Kwa hivyo fakullu nabiyin jaa bihadha ad-din alhanif, kila nabii na mitume waliotumilizwa kutoka kwa Allah walikuja na dini hii ya tauhid, Ya kulingania kuabudiwa Allah peke yake aliyeumba kila kitu na kuacha kuabudu vingine na wengine. Kwa hivyo anasema hii ndio dini ya Uislamu na kila nabii amekuja na dini hiyo. Wakana idha mata nabiyun, paragrafu ya pili anasema wakana idha mata nabiyun, na ilikuwa hali ni namna gani tangia hapo mwanzo anapokufa nabii. Wamarra binnasi qurunun nasu fiha hadhihi alhaqiqa, na ikawapitia watu karne kadha baada ya kufa nabii, kiasi ya kufikia ikafika sehemu au kiasi ya kufikia sehemu ya kuwa watu wakasahau uhakika wa dini hii aliyokuja nao huyu nabii na ulinganizi wake ulikuwa hakika yake ni gani. Walaiba bihim shaitan, na shaitani kwa muda huo uliowapitia akawa ni mwenye kucheza nao, kuwachezea na kuwaletea mageni na kuwaingizia yasiyokuwemo katika dini. Wa adhhara lahum shirka bisurati mahabbati salihin, na shaitani akawadhihirishia watu ule ushirikina kuwa ni kuwapenda watu wema. Yani akawadhihirishia ushirikina katika sura ya kuwapenda watu wema. Anasema ukiwapelekea ibada hawa watu wema, hii ni namna ya kudhihirisha mapenzi ya kuwapenda watu wema. Kwa hivyo akawadanganya kwa hilo, wakawa wanawapelekea wale watu wema, ima ni katika manabii au watu wema waliotangulia waliokufa, wakawa wanawapelekea baadhi za ibada na wakidai huku ni kuwapenda. Shaitani akawadhihirishia hilo. Wa wasilatin litaqarrubi ila rabbil alamin, na shaitani akawadhihirishia kuwa kule kuwapelekea ibada wale waja wema, sawa ni manabii au wengineo, ni njia ya kukurubia kwa Mola mlezi wa viumbe vyote, Mola mlezi wa walimwengu. Ukitaka kukurubia kwake wewe, basi wapelekee baadhi ya ibada hawa watu wema, na hilo ni kuwapenda, na ukiwapenda watu wema utakurubia kwa nani? Kwa Mola mlezi aliyeumba viumbe vyote, na wale watu wema kule watakutetea na wakuombee ili wewe ukurubishwe. Akawaletea fikra kama hizi potofu. Lengo na makusudio yake ni awatoe katika ile uhakika wa ulinganizi wa mitume waliokuja kulingania na dini yao ya kumwabudu Allah peke yake na kutomshirikisha na chochote, na kuwaingizia ushirikina kwa njia za hadaa na udanganyifu kama hizi. Naam, wawaqa'u bidhalika fi shirki, kwa hilo wakawa watu ni wenye kuingia katika shirki baada ya yule nabii kufa na karne zikapita, na shaitani akawafanyia michezo kama hii, akawahadaa namna hii, akawadanganya, wakawa ni wenye kuingia katika shirki. Wabtaadu ani tauhid, na wakaepuka tauhid, wakaiacha. Hapo kufikia hapo anasema arsala Allahu ilayhim nabiyan akhar, basi Allah huwatumilizia nabii mwingine. Kwa nini? Liyaruddahum ila tauhid, ili aje awarudishe tena kwenye ile tauhid na awakanye na yale yaliyozuka katika ushirikina wanaoyafanya kwa kudai kuwa ni mapenzi ya watu wema. Hiyo ndio ilikuwa hali. Kila akifa nabii watu wanabakia kwenye ile dini ya nabii kwa muda, lakini kila karne zikipita yanabadilika polepole kwa vitimbi vya shaitani na hadaa zake na kuwadanganya kwake, mpaka wakafikia kuingia kwenye ushirikina na kuacha tauhid. Ikifika yani katika sehemu hiyo, katika hali hiyo, Allah hutumiliza nabii mwingine kuja kuwarudisha tena. Hiyo ndiyo hali. Kila wakipotoka binadamu, Allah anawatumilizia nabii, nabii baada ya nabii, nabii baada ya nabii. Na hii ni katika rehema yake Allah tabaraka wa taala. Anasema lamma dhahara Firaunu, nimesema hapa hii inafaa kuwa na dhamma, imewekwa fatha, ni typing errors. Lamma dhahara Firaunu wadda'a ar-rububiyya, na pindi alipodhihiri Firauni kipindi kile akadai kuwa yeye ndio Mola mlezi wa viumbe vyote na ndiye yule Mola aliye juu, akadai hilo. Wahamala nnasa ala ibadatihi, na akawalazimisha watu wamwabudu yeye. Wattahada bani Israil, na akawanyanyasa Bani Israil, wana wa Israili. Israili ni nabii. Taib, Israili ni nabii, naye ni nabii Israil ni nani babake Yusuf. Taib, ambao kwamba ni Yaqub, ndio Israil. Taib, sasa tukisema Bani Israil yani watoto wake, wana wa Israili. Taib, Akawanyanyasa hawa wana wa Israeli na kizazi cha Israeli akawanyanyasa. Ba'atha Allah, kwa sababu na hapa kuna kosa hapa linafaa lirekebishwe katika tarehe, watu kuwaita Israel kwa kuwa ni yani wale ambao kama wanajulikana sasa hivi wote ni Mayahudi, na ile nchi ikaitwa Israel. Hapana, Mayahudi ni katika wana wa Israeli, wala wao si Israeli. Israeli ni nabii, wala nchi haiwezi kuitwa jina la nabii ikadaiwa ndio Israeli kama wanavyodai wao, lakini wanaita Israel. Taib, Israel ni nabii na Mayahudi ni katika wana wa Israeli. Taib, na kuna wale waliokuwa wema wakadumu kwenye Uislamu, na kuna wale waliopotoka nao ndio wengi, wakazusha dini mpya wakaipatia jina ya kabila yao, dini ile wakaiita Uyahudi. Naam. Taib, wakati ule Firauni akawanyanyasa, watahada bani Israil, akawanyanyasa wana wa Israil. Basi ilipofikia hali hiyo ya kuwanyanyasa wana Israil na kuamrisha watu wamwabudu yeye, ba'atha Allahu nabiyahu Musa alayhi salam, Allah alimtumiliza nabii wake Musa alayhi salam, salamu zimshukie. Kwa lengo gani? Liyad'uwa Fir'auna wa man ma'ahu ila alislami, ili awalinganie na awaite Firauni na waliokuwa na yeye katika Uislamu. Faabau, wakakataa. Fanajja Allahu Musa, Allah akamuokoa Musa wa man ma'ahu, na waliokuwa pamoja naye, akawapasulia bahari wakavuka na wakasalimika. Wa aghraqa Fir'auna wa man ma'ahu, na akamwangamiza katika maji Firauni na waliokuwa na yeye. Hivyo hii ndio hali tumeona kiujumla, kila nabii akiondoka na hali ikirudi katika ushirikina wakisahau tauhid, Allah anatumiliza nabii. Kisha tukapata mfano wa nabii mmoja kwa hususan kwamba ni Musa. Kwa hivyo wanaodai kuwa ni wafuasi wa Musa Mayahudi, na wakawa hawafuati dini ya Uislamu inayoamrisha kuabudiwa Allah peke yake na kuacha kushirikishwa na wengine, bila shaka hawako katika dini ya Musa. Musa alikuja kulingania kama manabii waliobakia wote kuabudiwa Allah peke yake na kuacha kushirikishwa na wengine, ambao kwamba ndio hakika wa dini ya Uislamu. Na tutaona insha Allah katika sehemu ya tatu ya Qissatul Islam, tutamaliza kisa hichi katika sehemu ya tatu tutakayokuwa katika darsa ya 10 biidhnillah tabarak wa taala. Hapa tumefikia mwisho wa somo hili. Tadribat tutafanya kama kawaida, utaiandika darsa mwenyewe kwa khati zako vizuri na utaisoma, ujisajili, uitume. Tamma ad-darsu athamin bi'aunillahi wa lahu alhamdu wal minna.